But we are still downloading our A's. Yeah, and we also launched our Sunshine Primary School today, and we are very excited.
Shukrani sana Emmanuel To. Nataka turudi Nakuru ambapo shule ya upili ya Moi Kabarak ni miongoni mwa shule bora zaidi kulingana na matokeo ya mtihani wa KCSE yaliyoachiliwa jana. Shule hii ilikuwa na idadi kubwa zaidi kitaifa ya wanafunzi waliozoa alama ya wastani ya A. Wanafunzi wote 401 waliokalia mtihani katika shule hii walipata alama zilizowaruhusu kujiunga na vyuo vikuu. Sasa tunajiunga naye Ken Gashuhi moja kwa moja kutoka shuleni ama katika shule ya upili ya Moi Kabarak atujuze mengi zaidi kuhusu matokeo hayo. Gashuhi, vijana hawa walikuwa wakiitwa the Jonathans. Kwa nini labda jina hilo waliweza kupewa katika shule hiyo?
Naam Yeri, tunakupata vizuri zaidi kutoka hapa katika shule ya Moi High School Kabarak. Na vile tu umesema ni kwamba vijana hawa ambao walikuwa wanasoma katika ama waliofanya mtihani huo wa kidato cha nne mwaka huu au mwaka uliopita katika shule hii walikuwa wanaitumia jina lile umesema Jonathans. Na pengine nijiunge na mmoja wa walimu ambao hapa anaelewa kabisa ndiye alikuwa chanzo ama ndiye aliweza kuwapatia jina hilo. Atueleze ni kwa nini pengine uliamua kuwaita jina hilo Jonathan.
Asanteni sana kwa majina, ninaitwa Reverend Dr. Paul Mbati. Mimi ni mchungaji ama kasisi wa shule ya Moi High School Kabarak, na group hiyo ama au wanafunzi ambao waliofanya mtihani mwaka uliopita tuliamua kuwapatia jina Jonathan kwa sababu tuliwatazama tukaona walikuwa wanafunzi wazuri, na jina Jonathan inamaanisha zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tuliwaona kama ni zawadi ambao tulipata kutoka kwa Mungu, na kwa kweli wamekuwa zawadi, kwa sababu mtu akipata zawadi anafurahi. Wametufanya tufurahi kama shule.
Shukran sana Yeri, kama ulivyosikia ni kwamba ni yale matokeo ambayo ama ile conduct ya wanafunzi wakati walikuwa mahali hapa ambayo ilifanya waweze kupewa jina lile. Lakini moja kwa moja tujiunge na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye atatueleza walifanya vipi, ikisemekana kwamba Kabarak, Moi High School Kabarak ndio ilikuwa shule bora zaidi katika mtihani wa kidato cha nne wa mwaka wa 2023. Pengine mwalimu uweze kujitambulisha na utueleze matokeo yalikuwa namna gani jana.
Jina langu ni Mrs. Elsheba Cheruiyot, Chief Principal Moi High School Kabarak. Wanafunzi wetu walifanya vyema sana na wote walifuzu kujiunga na chuo kikuu, na kama shule tumefurahi sana. Walipata alama 10.43 na hiyo imetupeleka juu tukilinganisha na mwaka uliopita walienda juu na nukta 30, na tunafurahi kama shule. Wametuweka mbele, walitia bidii, walikuwa watoto wa nidhamu ya hali ya juu sana na wa kujituma kwa kazi yote ambayo walikuwa wanapewa kufanya. Waliweza kuamka mapema, wanasoma mpaka usiku, kujikaza tu kuhakikisha wamefanya vizuri.
Pengine unaweza ukatuorodheshea kwamba wanafunzi wangapi walipata alama ipi na ilifikia wale ambao walikuwa na alama ya chini kabisa, pengine walikuwa na alama ipi, tukianzia na alama ya A.
A ni 62, A minus ni 100, 155, B plus 102, B plain 60, B minus 18 na wa mwisho ni 4 C plus.
Na pengine kulingana na matokeo haya na ukiangalia darasa lile ambalo lilikuwa na wanafunzi 400, pengine maono yako ni yapi kuhusu wanafunzi hawa kuendelea katika masomo yao?
Au wanafunzi vile tu walipokuwa hapa Kabarak walikuwa watoto wa kutia bidii, na tunajua kwamba kwa sababu wote wamefuzu kujiunga na chuo kikuu, ninajua mbele wakitumia ile nguvu walikuwa nayo hapa watafaulu kabisa kwa departments yeyote ambayo wataenda, careers yote yeyote ambayo wataenda, medicine maybe whichever careers, ninajua watafanya vizuri.
Na pengine ukiangalia wale wanafunzi siku ambazo walikuwa wanaelekea kwa mtihani, matayarisho yao ilikuwa vipi? Pengine walikuwa na masomo ya ziada ama ni kipi ambacho walifanya zaidi ambacho mashule mengine yanaweza yakachukua kama mfano?
Wanafunzi walikuwa na somo yao ya kawaida The regular lessons, alafu tulikuwa tumetayarisha remedial hours jioni na asubuhi ya mapema, na wale wengine waliokuwa chini kidogo walipewa tena lessons ya wakati mwingine, maybe 1 hour immediate, maybe from 8 to 9 p.m., kusaidia tu waweze ili waweze kufanya vyema kama wale wengine. Kwa hivyo walikuwa na extra hours, more papers to do, extra lessons with the teachers, na wakafanya vizuri.
Asante sana. Pengine sasa tujiunge na walimu ambao zile subject zenye walikuwa wanafunza hapa wanaweza wakatuelezea zilifanya subject yenye ulikuwa unafunza ilikuwa ipi na ilifanya vipi?
Oh, asante. Naitwa Givans Konga. Mimi ni mwalimu wa physics na idara ya sayansi. I'm the head of the physics department. And I want to say that these students did us proud. We had 401 candidates, of which a total of 136 students attained a grade of A, and we had another number 120 attaining a grade of A minus. I can attribute these results, one, to leadership. The leadership is superb, led by the chief principal, of course, the board of directors. We have very good strategies. We really had students who were teachable. And I would say that we actually incorporated ICT in our learning and processes in school. So we have very good programs that have yielded fruits in the past. And going forward, we will always duplicate those strategies and even adopt better practices. Yeah, thank you.
Sasa shukran sana. Pengine tujiunge na mwalimu wa somo la kilimo ambalo pia liliweza kufanya vizuri kabisa katika shule hii, na akitueleza kwamba ni siri ipi ambayo mlitumia ili kupata matokeo bora kama haya. Tukianza na kujitambulisha.
Asante sana. Ninaitwa Paul Chirchir, mwalimu wa agriculture. And we thank God for the excellent result in the subject. Actually, at the beginning of the year, we set a target of 12.00, and I am happy that we attained that target, and we sincerely thank God for that. Those students were great, those students were excellent, and we expected them to actually hit that target there. Now, the secret that we had, I must begin by saying that we had unwavering support from the school administration, beginning from the project and attending symposiums and rigorous revision programs and the materials that we had. I must attribute to the support from the school administration. Those students were hardworking. They were very excellent as far as group discussions and presentations are concerned. We cleared our syllabus in good time, and I must say that those students deserved that grade.
Shukran sana. Pengine tujiunge na mwalimu mkuu mara ya pili hapa atueleze kwamba hatujasikia shule nyingine ambayo iko na alama kama hizi. Ukisikia kwamba kulikuwa na alama ya wastani ya A 62, na hii inakuwa ni kwamba Kabarak, Moi High School Kabarak ndio shule ambayo iko na idadi kubwa zaidi ya alama hii ya A ya wastani. Pengine mwalimu mkuu, unajihisi vipi kwamba shule hii iliweza kupata alama hii, na unahisi kwamba kuna shule nyingine ambayo inaweza kuwa ilipita Kabarak ama nyinyi ndio mko juu zaidi?
Kama shule tunafurahi sana kwamba tulipata alama 62 na watoto wetu wote wamepita kwenda university. Ni vile nimeangalia comparison na just getting information, naona ni kama sisi ndio shule yenye tuko juu kuliko shule zote kwa taifa. Tumeshika number 1. Kama vile watoto hao waliconfess wakatengeneza nyimbo kusema they will be the champions, they will be number 1. Na sisi kama shule tumefurahi kwamba kweli wamepata hiyo ambayo ilikuwa tamanio ya mioyo yao. They have done very well. Na kama shule we are excited and we thank God. One thing I can also say with those students is that from the word go, they knew they just had to pass. Na wale ambao wanafunzi ambao walikuwa wanajua kwamba they needed to do a few areas that maybe kuna vile unaweza kuwa good in English and maybe science and maybe you have a weakness in one area, wenyewe walijituma kutafuta walimu to improve their own grades. So kama shule tumefurahi.
Kwamba watoto wetu wamefanya vyema.
Shukran sana. Huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Moi High School Kabarak, na vile umesikia ni kwamba shule hii ndiyo ilikuwa na matokeo bora zaidi katika taifa la Kenya, hata kama Wizara ya Elimu haikuweza kutangaza hivyo rasmi, ila wakilinganisha na matokeo kutoka shule zingine hawajaweza kupata shule ambayo iko na matokeo kama yale. Tutazidi kukujuza haya na mengine zaidi katika habari zetu za hapo baadaye. Kwako Yeri.
Kennedy Gachui huyu ambaye yupo kule katika kaunti ya Nakuru ameitembelea shule bora nchini kulingana na matokeo ya mwaka uliopita ya mtihani wa KCSE ambayo ni shule ya Moi Kabarak katika kaunti ya Nakuru ambayo imejizolea wanafunzi 401 wote wamefuzu.